Machi 4, 2021 ilikuwa ni siku ya furaha kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wafuasi, lakini pia viongozi wa chama hicho. Hii ni baada ya mwenyekiti wa chama hicho cha siasa Freeman Mbowe, ambaye alikuwa akikabiliwa na kesi ya ugaidi katika mahakama nchini Tanzania, kufutiwa kesi hiyo na kuweza kuachiwa huru na jamhuri. Watu wengi wametamani kusikia kauli ya kwanza au alichokisema Freeman Mbowe baada tu ya kutoka jela ambapo alikuwa akikabiliwa na mashtaka hayo ya ugaidi. Kabla sijakuletea alichokiongea baada ya kufutiwa kesi hiyo, nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujajiunga nasi uweze kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hapa yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama kengele uibonyeze pia. Machi 4, 2022, Jamhuri kupitia kwa DPP alieleza mahakama kuwa hana nia ya kuendelea na shauri la Mbowe lilopo mahakamani hapo, na kwa maana hiyo mahakama ikamfutia Freeman Mbowe shauri hilo na kumwachia huru. Baada ya taarifa ya Mbowe kufutiwa shauri hilo na kuachiwa huru, waandishi wa habari walijaribu kumtafuta ili kupata kauli yake ya kwanza anapotoka gerezani, ambapo Mbowe aliyasema haya.
Wakati wa kila jambo chini ya mbingu. Mlango wa 3 katika kitabu cha Mhubiri kwamba kuna wakati kwa kila jambo chini ya mbingu. Na mlango wa 7 anasema kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Leo niruhusuni ninyamaze, lakini nitazungumza na viongozi wangu wa chama, tutapanga wakati mzuri sana wa kuzungumza na waandishi wa habari. Asanteni kwa kunifuatilizia na asanteni kwa sala zenu. Mbarikiwe sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.